Not this the Christmas season. Nilidhani tuko festive season. Nilidhani tunaenda kuingia festive season ya Chrissy, okay? Apparently, I was wrong. Okay? Eish. Apparently tuko kwa beef season. Saa hii ni ile season, hii ni ile gidhaa hata napika ugali tu. Mimi natengeneza ugali tu na sukuma zangu, najua niko na beef. Najua niko na beef ya kuteremsha, okay? It's our guy Baba Hakeem ame follow up. What I keep telling you guys, what I keep telling the artists who watch this channel, because I know artists be watching this channel. I keep telling you, when you have a hit song or when you have something that has traction, usikalie. Follow up. If you can't follow up immediately, fuatilia the following week, fuatilia the following day. What has he done? Baba Hakeem, okay, mkuu wakuu, amerelease diss ya kufuatililia. I did a video yesterday night. Honestly, nimerealize napenda hii kazi sana. Thank you, thank you to myself for trusting my vision. Sikujua nitakuwa rewarded huko mbele. So I am grateful to myself because I knew from the onset I am the danger, okay? I knew I was the danger. Iko wapi, iko wapi, iko wapi? Hey, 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 watu wangu wa Breaking Bad, watu wangu wa Breaking Bad, nimeload your sound. Nimeipata, nimeipata.
Disappears. It ceases to exist without me. No, you clearly don't know who you're talking to, so let me clue you in.
Let me clue you in.
I am not in danger, Skyler. I am the danger. A guy opens his door and gets shot, and you think that of me?
No, no.
No. I am the one who knocks.
I am the danger, okay? I am the danger, okay? So I'm sorry, I'm sorry. Lazima nijibambe, lazima ni update vitu zangu msiwahi boeka, okay? I've seen our guy Baba Hakeem has followed up, okay? Nataka tuangalie. Yo, this video is brought to you by Rias STJ new song, Willingly, Fit Myra.
This one was not just special, but also fatal. Every single feature leaving me drooling, forgetting my credentials. Of course, mine was not going to buy this kind of happiness. I'm persistent to combine the love pieces.
Willingly, I wait for you. Willingly, I sing for you. Willingly, I wait for you. For you.
And as usual, if you want to get your music heard by real, real hip-hop fans, watu wanapenda music actually, there is a form down below that you can fill. Nimewatengenezea bei ya Black Friday, kitu sustainable. Msiseme mimi ni mtungati, msiseme mimi ni mtiaji. Nika 602, 602. Ungenunua mzinga, ungenunua mzinga, ungenunua mzinga. So I'll tag in your music through my video on my video. Tuendelee, tuendelee. Nataka tuiangalie, nataka tuiangalie. Guys. Hey, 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 hey. I love this, I love this, I love this. By the way, tukiendelea msisahau, someone notified me on the community chat. Kumbuka, anyone who engages with this content, guys, nyinyi si watu random. Nyinyi si watu random. I look at your opinions. I look at when you're constructive time, una add something to this, bro. I look at it. Kuna mse aliniambia, bro, anaitwa Mauru Nation. Mauru Nation, shout out to you. Aliniambia kwa hiyo beef niliwafanyia, kwa hiyo ngoma niliwafanyia, oh, kwa hiyo video niliwafanyia ya Toxic ku respond to the diss track, he told me or he notified us na ngoma ya Baba Hakeem inaitwa Blessings, amecomment na iko pinned, which goes to the nini, which goes to the story that kuna history between these guys. So I did search that up, nikaangalia Toxic alikuwa ameachanga comment kwa video yake. Hey, pia Toxic amedrop kitu. I think Toxic nimeona amedrop kitu. Hey. Okay, hii ni ya 10 months ago. Okay, nimedhani Toxic amedrop kitu. So I went and searched up that video. Hiyo ngoma inaitwa Blessings, ilikuwa kwa album. It was in the album that they did, of which I already reacted to it. Hii ni album ilitokea this year. So nimeona Toxic aliachanga comment na hiyo ngoma ni ya 3 months ago, which means it could be 4 months ago. Ni ya 28th July. When YouTube writes 3 months, it's usually more than that. Okay? So I go to the comments. Naona Mboka Doba alikuwa ameacha comment. Guys, I'm telling you, I'm going to unpack the pieces. Hata kama itani take time, okay? Hata kama itani take time, I will gather all the pieces.
I'll gather all the pieces, tutaona ni nani anadanganya wapi, blah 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 blah. So nimeona Toxic alikuwa ameacha comment, alikuwa ameandika 8. Sijui kama 8 ni kibich or nini, but alikuwa ameacha comment kwa hiyo ngoma yao, which means there is truly a history over here. This is nothing just coming out of the wind. Kuna kitu hapa. So nilikuwa nataka kureact kwa video ya Music Mojo Jojo yenye anaongelea kuhusu hii reaction, but as I'm doing that ndio nikaona Waku ameupload, amefollow up, which kinda reminds me of time Kendrick alikuwa na follow up back to back against our light skin nigga Drizzy Drizzy Drake. I told you guys, I thought it was the Christmas season, the festive season. It does happen. That's not the case. Tuko beef season. At the top, it's never lonely. Everyone wants that throne. Mojo Jojo amesema kwa hiyo video nikisikiza, amesema hey, hatujakuwa na hiyo period in rap where it's one person dominating everything. It's one person dominating everything, getting all the views, getting all the traction, getting all the shows. Like bro, Toxic hata ameshinda Music Mojo amesema bro, hata Toxic alipita kina Wakadinali. Hakujakuwa na hiyo part yenye hey, kuna rivals, because usually in the rap community, in the hip hop industry, it's usually like 2-3 guys wenye wako huko juu. That's why tunajuanga kuna kwanga na top threes, okay? Tunajuanga kuna kwanga na the front threes wa in national, international, global wide. Tunajuanga tuko na Kendrick, Drizzy Drake na J. Cole mahali hapo. Arguably sijui kama unataka kuargue sana, but hatuko hapo, but usually hatukwangi na ile period yenye ni mse mmoja na run game. So this was bound to happen. Everyone wants the throne. Everyone wants the throne. Everyone wants the throne. Hey. Enough of the comments. Acha tuone. Acha tuone. Niliwaambia kwa hiyo video, niliwaambia Toxic alishindwa kuignore. Alikuwa amesema ati kama una blue ticks sikuongeleshi. Ati kama nini nini. Toxic akashindwa kuignore. Toxic akaona hey bro, numbers za hii diss yake zina increase, which means watu wanaacha comments, which means hata akichill na maboys wake wanaambia hey bro, umeona huyu msanii aje na bongo mavi? Okay, acha tuone. Inaitwa Coffin 2. Love this. Acha tuone. I hope it's a banger.
Niko na rage na life juu ameshindwa kurespect my strife. Nafanya vitu haziblend na sight, nafanya vitu na sigen na jipen na life. Ushaitamani kuso vitu medai kwa life juu bado uko na long way na bado pen ni grind. Saina za kwa hot cake na dai game sidai confused na ma content na dai pencil fry let on tracks always na miwa na freestyle. Nataka washa moto ni charges this time, nataka onyesha watoto kipaji quick this time. Hapo unapigwa mongoto mwanze kuplead this time, amu unapigwa mokoto niko ulipigwa timing, amu pigwa kushoto tenjai get new signing. Sana onyesha watoto vile mlima I'm climbing. Nikifanya ngoma na Vigeti nilikuwa form 1 alibang like shit.
Vigeti, Vigeti. Nimesikia Vigeti now a few times. Vigeti, he was in the old hip hop Kenyan time nilicover ile video ya Abbas, time alikuwa mic check, Vigeti was there. Vigeti ni yeye alikuwa anakuja anachukua pombe. Hiyo video ni fulani nilifanya yenye nasema hey, Abbas Kubaff the alcoholic Vigeti. So when I hear him saying Vigeti alifanya ngoma na Vigeti akuwa form 1. Nimesikia Munga akitaja Vigeti, so I'm kind of piecing the pieces together. Sijui kila kitu, but na download vitu kwa database, sawa? So far sijasikia kitu banger. Na usually unaweza sikia, unapaswa kusikia banger within 10 20 seconds, unapaswa kusikia kitu iko on kama hiyo diss track ya kwanza. So far nasikia
Mamu unapigwa mokoto niko ulipigwa timing, amu pigwa kushoto tenjai get new signing. Sana onyesha watoto vile mlima I'm climbing. Nikifanya ngoma na Vigeti nilikuwa form 1 alibang like shit. Nikafanya ngoma na Abbas mia kama mchezo, so respect my shit.
Nilikuwa kwa same album na Werena na Zizi na uko fulani BLNRB, na literally kabla nimalize kufanya album ya Wakuni komba kolabo na Kali, itabidi nikumbushe hao watoto hata tukuwe manzena miaka sema mwezi mukafika pahali nimefika
Oh, okay. Nimefuatilia Kenya amefanya in this first opening scene. Anasema history ya his 12 years in the music industry. Alisema wewe una yap juu umekuwa kwa mziki for 2 years. Mi na rap ama nini, nimekuwa kwa mziki 12 years. So ametupea like a full description of what's been happening. Acha ni pull up kidogo, just give me a second.
again na jipen na life ushaitamani kuso vitu.
Kidogo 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 tu.
Niko na rage na life juu wameshindwa kurespect my strife, nafanya vitu haziblend na sight, nafanya vitu na sigen na jipen na life ushaitamani kuso vitu medai kwa life juu bado uko na long way na bado pen ni gren saina za kwa hot cake na dai game sidai confused na ma content na dai pencil fry let on tracks always na miwa na freestyle nataka washa moto ni charges this time nataka onyesha watoto kipaji quick this time hapo unapigwa mongoto mwanze kuplead this time amu unapigwa mokoto niko ulipigwa timing amu pigwa kushoto tenjai get new signing sana onyesha watoto vile mlima I'm climbing. Nikifanya ngoma na Vigeti nilikuwa form 1 na libang like shit. Nikafanya ngoma na Abbas mia kama mchezo, so respect my shit. Nilikuwa kwa same
Nikafanya ngoma na Vigeti form 1. The same year nikafanya track na Abbas. Okay? Okay, acha.
nikafanya ngoma na Abbas mia kama mchezo, so respect my shit. Nilikuwa kwa same album na Werena na Zizi na uko fulani BLNRB,
Nilikuwa kwa same album na Warena na Zizi.
so respect my shit. Nilikuwa kwa same album na Werena na Zizi na uko fulani BLNRB, na literally kabla nimalize kufanya album ya Wakuni komba kolabo na Kali, itabidi nikumbushe hao watoto hata tukuwe manzena miaka sema mwezi mukafika pahali
That was the opening sequence. Ninasema, anasema hiyo yote ni ndio niwakumbushe hata kama naweza kuwa around or about the same age group na hawa say hatuko same.
nimefika mutanyita nikishika ikijipa nikijita nikiwapita jona magari na sita sita nikipita ni mfalme mutanita ama mujipate mukiwa jomo chari nafanya visanga najipanga na kinganga na chimbaga masilando nikuwage tayari nataka washanda nikipanda nikimanga awa marapa mabigi ndo nipatie nishani. But I told her nimesikiza marapa enough I'm better than the rest of them. They be thinking they're killing us. I'm only for paper, but I never thought of kissing us. They know I'm a guest cause they never call me selling that's I'm mocking it bigger cause I ain't nigga like the rest of us. I never get bitter cause I just get it. I don't lose enough for mocking it quicker cause I'm a dog and I don't matter work for the bone. I'm making my gone. If it's not the captain I'm gone. Sasa nimewakona nimewashikia kwa kosa nimewabana nimewafinyilia kwa slow. Nakimbiza hata kama nina enemies. I'm Genesis the beginning revolution the enemy nipena nina heshima itabidi munipena ni usiplena mimi niko nataka kudedu jipena ni nasikia ni kama munyama ametolewa kwa keja nini nimekuja na moto na mimi pana bembeleza nini nataka kula bidi kama ndo kibidi bigiji majigiji ndo tumwa mwanaume apatage mabidi makukidindo tumwa mwanamke apigoge makidima filisi ndo tumwa unapigwaga nikawe mkidima kididindo nimedungaga nikami pididima pinjilindo muji pataga nikiwa pinjimi mapingilini marisasi ukipigwa maringi niko fiti simu kula moto kipiga miti tima vijitu tutapigwa ukibishana na hii kama makabati tutashikanishwa nazo mpaka jota timu panda fino unajua hii kitu taki mafeelings na hizo makofi marapa round imu tazifeel juu hizo makofi marapa round imu tajisqueeze cheka kipita juu vile mikulanga biga disa teka kipita juu vile mikulanga biga misa fika kipiga juu vile mikunjaga milani na tesa mkinita juu vile miwa nakalisha chini.
Onda uoge, wache mchezo. Onda uoge, wache mchezo.
Hapana, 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 hapana. Hapana, follow up na kitu better. Follow up na kitu better. Hujanipea kitu ya kufanya kazi nayo. This is not as good. This is not as good, Baba Hakeem. This is not how you follow up on a diss track. Toxic atakuroast. Baba Hakeem, I thought umehang around Munga. Munga amekuonyesha. Nimekuwa nikiwaambia very, very good rappers. They gotta let the beat breathe. Saa zingine acha beat ipumzike. Nasikia unaniharakisha, nasikia haupei beat time, nasikia unaiharakisha. Baba Hakeem, hujanipea kitu poa. This is very disappointing. Mnajua mimi siwezi hype kitu haiko. Hapana, hapana. Hatuwezi kuwa tunaenda bar for bar, tuna race against the RPM of the song start to finish. Let the beat breathe. That's what Munga does so well.
That's how very talented. I thought you were going. Nilidhani niko na kitu mzuri. Nilidhani niko na kitu mzuri na nimeihype hii time yote. Ah, shit.
Vile mikunjaga milani natesa mkinita juu vile mi wanakalisha chini. Ati mi wanacheka nkichekea watoto akitrai kushindana na mi. Mi wanacheka nkichekea marapa anatrai kubishana na mi. Ati watu wapigwe makofi, ati watu wawekwe kwa kofi, watu wapigwe makofi, watu wawekwe kwa kofi. Mi wanacheka nkichekea marapa anatrai kubishana na mi. Ati mi wanacheka nkichekea watoto anatrai kushindana na mi. Si watu wapigwe makofi, kofi, watu wawekwe kwa kofi, watu wapigwe makofi, watu wawekwe kwa kofi.
Very mid, extremely mid. Nashuku tunaweza ita Bellingham hapo kwa midfield. Ni very mid. Ni very mid. Very mid. Nilikuwa nafikiria kitambo mid ilikuwa inamaanisha kitu tu iko katikati, iko medium, iko nini. Only to realize that mid inamaanisha it's mediocre. Bro, Baba Hakeem, you could have kept this track to yourself. Unge takes a little bit more time. Ungetumia Mungu umwambie, hii unaona ikiwa fiti. Ungetumia Mungu umuulize, hey, unaona ikiwa fiti? I thought you were going somewhere. I thought you were going somewhere.